William, kwingineko ni kwamba bunge la kaunti ya Nyamira limepokea hoja ya kumng'atua gavana wake mamlakani kwa madai ya matumizi mabaya ya mamlaka miongoni mwa makosa mengine. Mwakilishi wa wadi ya Esise, Josia Mang'era, ameorodhesha sababu 9 za nia ya kumng'atua gavana mamlakani zilizoungwa mkono na kufafanuliwa na Minda Riechi, kiongozi walio wachache katika bunge hilo. Mojawapo ya makosa hayo wanayomhusisha nayo gavana Nyaribo ni madai ya kukiuka katiba na matumizi mabaya ya ofisi, kushindwa kutoa taa mbovu za barabarani katika mji wa Nyamira na kupatikana kwa mwalimu wa chekechea anayepokea mshahara wa shilingi milioni 25.
Demands. We've done our bit as MCAs. We've tabled the motion before the county assembly, and now the document that details all the grounds for the impeachment is a public document now. Any one of you can obtain a copy from the county assembly. Any member of the public who wants to see the grounds we've put in that document can have access and have a look at it. You interrogate it also. We've done our mandate according to Article 181 of the Kenyan Constitution 2010, which sets out the grounds for removal of a governor from office, which includes violation of the Constitution, abuse of office, or misconduct. So we are not doing this because of personal reasons with the governor, or we are not pushed from any quarter to do this. This is out of our own conscience as leaders, elected leaders, who represent thousands of voters who sent us here. We want Nyamira County to be the best county in this country. If there is anything that is going wrong, we must make noise. We must point it out.
Mtazamaji.